Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Awali ya yote ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo ambayo nimepata leo ya kuwepo tena mbele yako. Nimetamani, nimewiwa, nimesukumwa na Roho wa Mungu nizungumze kwenye hengo hii. Nitazungumzia vitu viwili, lakini nitajikita sana kwenye eneo moja. Eneo nitakalojikita sana ni eneo la kupoa kwa kanisa na upendo wa wengi kupoa ndani ya kanisa. Lakini eneo la pili ni mtu kuingiliwa kwenye uhuru wa kile anachokiwasilisha katikati ya jamii yake, au akashauri jambo mahala ambapo anaamini kwamba alikuwa na mchango wa kuweka sawa jambo, lakini hapo pamekuwa na changamoto kubwa. Ngoja nianzie kuelezea hapo, nianzie kwenye eneo hilo. Pindi mtu anapowasilisha mawazo na maoni na mapendekezo, aidha kwenye taasisi yoyote ile au kwenye dini yoyote ile, anatoa kama wazo, huibuka watu na kumshambulia vikali, na wengine hutumia hadi lugha za matusi kumtusi mtu huyo kwamba anaacha kusimamia ya kwake, anaanza kuongelea mambo ya watu wengine. Niliweke sawa hili kwamba moja kati ya kazi ya mhubiri moja kati ya kazi kubwa ya mhubiri ni kuweka sawa mahala anapoona hapako sawa, ni kuwasilisha kile anachoona ni sahihi katika eneo husika ambalo anaenda kuwasilisha ujumbe huo. Lakini si hivyo tu kwamba Mungu unena na mtu mmoja, haneni na watu wote. Hivyo mtu wa Mungu anapokuja kuwasilisha chochote kile katika jamii husika, wewe jua tu kabisa kwamba hawasilishi kwa mapenzi yake mwenyewe. Iko nguvu, iko sauti ya Mungu iliyomtuma kuja kuwasilisha hicho anachowasilisha. Sasa niseme sana na wakosoaji wazuri tunaojua kukosoa. Huyu anawasilisha akiwa amepata ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba nenda waambie watu wangu juu ya eneo hili. Swali lipo kwa wewe unayekanusha na kupinga. Sauti ya kupinga, sauti hiyo ya mtu wa Mungu imetoka kwa nani? Je, na wewe ni Mungu? Ameshusha hiyo roho, ameshusha hiyo roho, ameshusha hiyo sauti kwamba pinga vikali maneno haya. Ni kweli Biblia ndiyo iliyosema msiziamini kila roho, zijaribuni hizo roho. Lakini swala ni kwamba je, wewe unaijaribu au ni vile tu kwa sababu umesema msiziamini kila roho, basi wewe kazi yako kubwa ni kupinga tu? Okay, sitoka sana kwenye eneo hili sababu sio ajenda yangu kubwa sana, lakini nimejaribu kugusia tu kwamba ziko nyakati za watu wa Mungu wanaposimama Kuongelea jambo fulani, ibuka tu kundi fulani la watu kupinga vikali, lakini ukiangalia kundi linalopinga au watu wanaopinga maneno ya mtu huyo hawana evidence zozote, lakini hawana chochote ambacho kinaonyesha ni kwa nini wanapinga. Zaidi unakuja kuangalia kwamba kinachofanya wapinge ni ule ushabiki wa dini, kwamba tuache na dini zetu, acha viongozi wetu, acha wachungaji wetu, acha, acha, acha. Kwa hiyo hakuna sababu ni kwa nini unamwambia ache, huna evidence ni kwa nini nakwambia usiseme vibaya watu, kwa sababu nasema usiseme vibaya kwa sababu ya 1 2 3, kwa sababu ya andiko hili linasema 1 2 3. Kwa hiyo usiwaongelee viongozi wetu, kwa sababu wewe unapoongelea hivi unakuwa unapotosha kwa andiko hili na hili, kwa ushahidi wa andiko hili wewe unapotosha. Lakini shangaa tu unajifanya kama wewe ndio unajua, unajifanya kama wewe ndio unajua kukosoa. Sasa huyu mtu hajaongea kwa kukurupuka, ametoa ushahidi mwingi wa maandiko, lakini bado unasimama tu kushambulia from nowhere. Unajifanya wewe ndo Mungu, unahukumu kwani wewe Mungu? Yani maneno ya hovyo kabisa. Lakini nimesema nitajikita sana katika eneo la kuanguka kwa kanisa au kupoa kwa upendo wa wengi. Mtu wa Mungu, nimeongelea pia ili eneo la pili ambalo ndilo eneo nililosema nitajikita sana nalo, na hata kwa ushahidi wa maandiko nitasoma na maandiko kadha wa kadha kuhusiana na eneo hili. Sitokuwa na maandiko mengi, ila nitaweka wazi baadhi ya maandiko ambayo yanaambatana na ajenda na hoja na ujumbe huu ambao nimeuleta kwako leo. Kimsingi ikumbukwe tu kwamba tupo duniani sisi kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe, lakini kazi kubwa ya kuhubiriana ilikuwa ni kurejeshana kwenye njia, sio kuonyeshana misimamo ya dini au kutafutiana visa. Sio lengo. Lengo ni kurejeshana kwenye njia na kukumbushana wajibu wetu wa kukaa kwenye njia zile ambazo Mungu alitaka tukae nazo kwayo. Kwa hiyo hatushindani kwenye imani, hatushindani kwa namna ya kutaka wewe uje kwenye kanisa nililopo au mimi nije kwenye kanisa ulilopo wewe, au mimi nifanye kile unachokifanya wewe kwa sababu kitakuletea heshima kubwa wewe katika jamii yako, au wewe ufanye kile ninachokifanya mimi sababu kitaniletea heshima kubwa kwenye jamii yangu. Hilo sio lengo la Mungu na sio lengo la kuhubiriana na sio kusudi la kuhubiriana. Kusudi lenyewe la kuhubiriana na kujengana na kupeana maneno kadha wa kadha ni kurejeshana kwenye mfumo, kwenye njia ambazo Mungu alitaka tuwe nazo kwayo. Kwa hiyo niseme jambo hili kwa masikitiko, kupoa kwa kanisa na upendo wa wengi kuondoka ndani ya mioyo yao, lakini huku tukiendelea kujihesabia haki na tukijiona kwamba bado tunaendelea na Mungu. Watu wa Mungu, kwa sasa kanisa au eneo la ibada limegeuka kuwa uwanja wa matamasha, uwanja wa masengenyo, vingi vinavyofurahisha kwenye maeneo ya ibada sio matokeo mazuri ya roho za watu kuimarika, sio matokeo mazuri ya watu kurejea katika njia.
Sio matokeo mazuri ya watu kukaa katika kusudi la Mungu. Sio matokeo mazuri ya watu kurejea katika makusudi mema ya Mungu. Zaidi, sherehe nyingi, namna nyingi ambazo zimekuwa zikionekana kufurahisha makanisa mengi ni watu kuanguka. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Ni hatari kubwa kwa sababu kuanguka kwa watu ilikuwa ni kilio kwa kanisa. Lakini kwa sasa anguko la mtu ni sherehe kwa walioko kanisani. Ni sherehe kwa waliosimama na kanisa. Ni kwa nini nimeongea maneno haya na ni kwa nini najaribu kuyasema maneno haya? Nimeona makanisa mengi na nyumba za dini nyingi, pindi mmoja anapotoka nje huibuka watu kadha wa kadha na kuyasema maneno kama haya kwamba nilijua tu kwamba mtu yule angeanguka. Alikuwa anajifanya, alikuwa anajiona kama yeye ndo anajua. Hii ni ishara ya kwamba kuanguka kwa mtu huyo wewe hakukuumizi, umefurahia kwa sababu ulijua. Swali langu liko hapa, ulijua tu kwamba mtu huyu angeanguka. Baada ya kujua, ulichukua hatua gani? Ulifanya nini ili kumwokoa mtu huyo? Ulifanya nini? Ulifanya nini? Je, uliumia? Na kama uliumia, ulichukua hatua gani ya kuonyesha kwamba hupendezwi na kuanguka kwa mtu huyo? Ulichukua hatua gani? Na ni kwa nini wakati wa anguko la mtu huyo wewe uwe kipaumbele sana kusema nilijua kwamba ataanguka? Wewe ni nani? Wewe ndio pepo lenyewe linaoingia watu kwenda kuwaangusha. Wewe ni nani? Wewe ni nani ndani ya kanisa, ndani ya nyumba ya ibada? Wewe ni nani? Tukuweke kwenye kundi gani? Tukuweke kwenye kundi gani? Kwa sababu kitendo cha wewe kufurahia anguko la mtu ni ishara ya kwamba wewe ulikufa kabla ya huyo. Yaani wewe ulianguka kabla ya huyo aliyeanguka au aliyeonekana ni kama kaanguka. Wewe ulishaanguka siku nyingi sana. Sasa hii imekuwa ikiendelea katika maeneo mengi ya ibada. Maeneo mengi ya ibada, hii hali imekuwa ikiendelea. Pindi mmoja anapolegalega kwenye ibada, hakuna mtu anajitabisha na kulegalega kwa mtu huyo, ila unasubiriwa tu ule wakati mtu yule atakapoacha hiyo imani, atakapotoka nje ya hiyo imani, ndo uanza kuinuka watu au mtu na kusema kwamba nilijua tu kwamba asingefika mbali. Kwa sababu gani ulijua? Ami nilimuona tu. Hata ulichukua hatua gani ulivyomuona? Ulifanya nini ulivyomuona? Ulifanya nini? Watu wa Mungu, Biblia inasema azanie amesimama angalie, angalie asije akaanguka. Lakini mimi najaribu kuona kwamba kwa sehemu kubwa tunaodhania kwamba tumesimama tulishaanguka siku nyingi sana, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, tulishaanguka. Kitendo cha kufurahia mwanadamu au mwenzio kuumia au mwenzio kuanguka Ni ishara kwamba wewe ulishaanguka kabla yake huyo. Maana kanisa kufa kwa mmoja, kuanguka kwa mmoja ni msiba, ni kilio kwa kanisa. Tunapoteza nguvu kazi ya kanisa, tunapoteza mtu wa Mungu. Kanisa linalia, e Mungu, nimeshindwaje kusimama na huyu kondoo wako? Lakini kitendo cha kushangilia ni kwamba wewe hata hao wengine hutoweza kuwatunza, kwa sababu wewe wanapopungua ndipo unapofurahia. Ni kweli hii kwa wachungaji ni wachache sana wanaoweza kushangilia kuanguka kwa mshirika, ila kwa washirika hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, hususani kama huyu mtu aliwahi kusimama na imani akaonyesha moyo wa dhati kwa Mungu, aliufungua moyo wake kwa Mungu, akaonyesha misimamo kadha wa kadha, lakini baadaye katokea kuzongwa na dunia na kurudi nyuma. Huwa hakuna anayetafuta namna ya kumrejesha yule mtu. Tulio wengi husema tu alikuwa anajifanya kama yeye ndo anajua, alikuwa anajifanya yeye mtu wa ibada, alikuwa anajifanya yeye anajua kuhubiri, alikuwa anajifanya kama anajua kupanga wenzie. Ona sasa yako wapi? To Mungu, hiyo sio kazi yako. Hukuitwa kwa ajili ya hayo, hukuitwa kwa ajili ya hayo. Nisome andiko hili hiyo 22 na ule mstari wa 39. Na ya pili yafanana nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Pende jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda jirani yako, nafikiri kama unaweza kumpenda jirani yako kama nafsi yako, huwezi ukasherekea kuumia kwa jirani yako, huwezi ukashangilia kuumia kwa jirani yako, ukashangilia kuanguka kwa jirani yako. Kwa nini? Kwa sababu yule ni kama nafsi yako. Kama anaanguka jirani yako, unachukulia ni kama nafsi yako ndo inaanguka. Hivyo lazima kuwekwa na maumivu mengi ya kuanguka kwa jirani yako. Je, wewe umeutoa wapi ujasiri wa kusherekea kuanguka kwa jirani yako? Umetoa wapi ujasiri huo wa kusherehekea kuanguka kwa jirani yako? Kama kweli unampenda jirani yako, iweje leo kuanguka kwake wewe iwe sherehe kwako? Na useme tu, useme tena kwa madaa mengi kwamba nilijua tu fulani, nilijua tu, nilijua tu. Ulijua nini? Ulichukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Kama sio kapepo kala kanisa kenyewe, wewe ni nani? Sababu huwezi ukatuambia kwamba wewe umesimama na kusudi la Mungu, lakini watu wanapoanguka wewe kwako ni sherehe. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni pindi mtu anapokuwa Shindwa kuendelea na imani kwa upande ule aliyokuwa akiendelea nao, lakini uchukua hatua za kuendelea na imani upande mwingine, kwamba kwa sababu pengine ya kushindwa kuelewa mambo mengi yanayoendelea katika imani hiyo, yako mambo kadha wa kadha ambayo amejaribu kuhoji, amekosa majibu, kosa ufumbuzi wa kina kuhusiana na imani hiyo. Sasa akasema hapana, mimi nafikiri ningepita hapa ningefika kiwepeshi zaidi katika kusudi ninaloliendea. Sasa mtu anapofanya maamuzi kama hayo, pia huibua mijadala mingi sana katika eneo analotoka, na wengine humshambulia kwa maneno makali, wengine humpa jina baya kwamba ni msaliti, wengine tunga majina mengine mengi mabaya ya ovyo ya kumvunja moyo mtu yule, ya kumfanya yule mtu asione umaana wa maamuzi aliyoyafanya. Lakini huibuka maneno mengi na namna nyingi za kuonekana ni kama mtu huyu alikuwa hana nia na Mungu, alikuwa hana mpango wowote na Mungu, hata kwa kuwepo kwake kote katika imani hiyo ni kama alikuwa anaigiza tu. Kwa Mungu ni vyema itambulike kwamba Mungu husema na mtu, Mungu hukutana na mtu, Mungu huwa hajitabishi na kundi kubwa la watu wanasema nini. Mungu hujitaabisha na kusudi la mtu au la watu lina mlengo gani kuhusiana na kusudi lake la milele. Mtu ndani yake ana uungu ambao huo uungu ulioko ndani ya mtu ndio umuongoza na uamua nini afanye katika Mungu, ili madam tu bado mtu huyo ameendelea kuchumalia msaada wa Mungu, ameendelea kutaka msaada wa Mungu. Mungu husema na mtu huyo nini afanye pale alipo na pale anapotakiwa kuenda, nini afanye. Kwa hiyo kitendo cha mtu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine haina maana ya kwamba ni msaliti au ameasi. Ichunguze sana nia ya moyo wake na kusudi alilonalo katika moyo wake. Usiwe ni wakati mzuri wa kuanza kuchambuana na kusema nilijua tu asingeweza kuendelea na sisi, nilimuona tangia anakuja hakuwa na namna yoyote. Asa kama ulimuona mtu wa Mungu, kwa nini ulimpokea? Kwa nini uliendelea naye? Okay, unasema nilijua pengine angebadilika. Ulichukua hatua gani za kumfanya abadilike? Nini ulikifanya ukiwa naye? Ulimwambia nini ukiwa naye?
Uliwahi kutamka maneno gani ya kumuonyesha kwamba ninaona usipokaa katika njia hii kuna kitu moja mbili tatu kinakuja mbele yako, ili yule mtu atakitoka akumbuke maneno yako kwamba kweli baba aliwahi kusema, mtumishi wa Mungu aliwahi kuniambia kwamba kama nitashindwa kusimama na moja mbili tatu nitakuja kutokea hapa ninapotokea leo. Lakini mbona mijadala ni mingi pindi mtu huyu anapoamua kuitafuta njia, anapoamua kuchukua hatua nyingine muhimu zaidi kwa maisha yake na kwa moyo wake. Hivi ni kweli kanisani tunapendana? Ili ni kweli wacha Mungu tunapendana? Ni kweli, hivi ni kweli tunapendana sisi wacha Mungu? Ni kweli tulioko makanisani tunapendana? Mbona bado masengenyo hayaishi? Mbona bado kusemana vibaya hakuishi? Mbona bado namna nyingi za kukadiliana na kufikiriana vibaya hakuishi ndani ya kanisa moja? Je, kweli uzuri na misimamo mizuri ya imani zetu ni huku kusemana vibaya? Ni huku kusubiri mmoja anguke tuanze kusema kwamba tulijua kwamba ataanguka? Ni huku kuona mmoja anatoka nje ya imani yetu tuanze kusema tulijua tu kwamba huyu hatuendelea na hii imani? Huu ndo uzuri wa imani zetu. Kanisa la Mungu linaelekea wapi sasa? Tunalipeleka wapi kanisa la Mungu? Watu wa Mungu, ni vyema tujue ya kwamba Mungu alipotuweka pamoja, alipoanzisha kanisa, alitaka tusogezane karibu, alitaka tupendane, alitaka tuwe na nia moja, alitaka tuwe na masikitiko pindi mmoja anapoanguka, mmoja anapotoka nje ya kusudi lake. Isiwe ni sherehe, isiwe ni mijadala ya kutaka kujiona ni kama tulikuwa na mioyo ya kinabii, tulikuwa na unabii ndani yetu wa kuona kwamba nini kitatokea mbele, unabii ambao hauna wajibu, unabii ambao hauonyeshi hatua zozote za kwamba nini kifanyike juu ya kile ninachokiona. Huo ni unabii uchwala, ni unabii wa kinafiki. Huku ndo kupoa kwa kanisa, huko ndo upendo wa kanisa kupoa. Nisome Mathayo. Nisome Mathayo tena. Upendo wa wengi kupoa. Mathayo 24 katika mstari wa 12. Biblia inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Hizi ni nyakati ambazo maasi yamezidi kuongezeka sana duniani na upendo wa wengi umezidi kupoa siku hata siku, na hatuoni kama upendo wetu umepoa, hatuoni kama upendo wa wengi umepoa. Zaidi tunaona kwamba tuko tunafanya ibada na tunamtafuta Mungu. Hatusikitiki, hatuumii, hatulii, hatujutii kupoteza mwenzetu mmoja katikati yetu. Hatusikitiki, hakuna muda wa kujadili, hatuna muda wa kusikitika. Ni kwa nini huyu mwenzetu mmoja? Hatutafuti namna ya kumrejesha. Watu wa Mungu, tutakuwa na mbio nyingi sana za kutafuta watu waje kwa Yesu, hali ya kuwa waliokuja kwa Yesu wenyewe tumeshindwa kuwatunza na tunashindwa kuwatunza. Hata wanapotoka hatuonyeshi uchungu, Hatuonyeshi namna yoyote ya sisi kuona kwamba tunapoteza mtu wa Mungu, na bado tunabaki kwamba tunaendelea kusimama na kusudi la Mungu. Tunaendelea kusema tunahubiri injili ya Kristo. Kristo yupi? Kuna wakati nimejaribu kuchunguza sana, hata walio nje ya wokovu hawashindwi kuja kwenye wokovu kwa sababu tu wokovu ni mbaya. Wanashindwa kuja kwenye wokovu ni kwa sababu pia hata waliokuwa ndani ya wokovu wenyewe wameshindwa kufunua picha ya wokovu kwa maisha yao. Bado wanajiona kukaa kwenye dini zao wana heri sana kuliko kuja kwenye wokovu. Yaani bado inaonekana dini zina hekima kuliko wokovu, kwa sababu wanakuona wewe mlokole uko mitaani unashare nao kujadili habari za mlokole mwenzio, ukielezea madhaifu na mapungufu yake, ukiwaambia wapagani, ukiwaambia watu wasiosimama na kusudi la Mungu, ukitaja udhaifu wake. Hao watu ndo unawataka waje huko kanisani kwako, nao wanasema tuje ili utuseme kama unavyomsema yule rafiki yako, tuje na sisi utuanike kama unavyomwanika huyo. To Mungu, kujikana nafsi ni kuishi maisha ya kuwa tayari kubeba maisha ya mwingine, kuchukua udhaifu wa mwingine. Biblia inasema yeye aliuchukua udhaifu wetu, akaumeza udhaifu wetu. Aitwi Mungu Yesu kwa sababu tu ya kukaa mbinguni, kwa sababu aliitwa Yesu. Anaitwa Mungu kwa aliyoyafanya, kwa namna alivyojishusha, namna alivyoweza kuchukua aibu yetu, alivyoweza kuchukua udhaifu wetu. Ndivyo vinavyomkamilisha Yesu kuwa Mungu kwetu. Hivyo sisi imani yetu inatakiwa ijikite kwenye kuchukuliana na udhaifu wa mtu mwingine. Tuwe na namna nyingi za kutaka kumbeba yule ambaye unaona hajasimama. Wewe ndo sababu ya huyo mtu kuendelea. Unapoona mwenzako analega, wewe uwe sababu ya kumfanya huyo atamani kuendelea na imani. Anapoiona spidi yako, anapoona maisha yako alivyonyoka, baadaye unamwambia mtu wa Mungu, hapana, wewe sio huyu unaelegalega kwa sura hii, wewe ni huyu, wewe ni huyu. Hii ingetutengenezea kanisa lenye mshindo sana. Kanisa lenye mshindo sana. Lakini nimeona makanisa mengi kwenye dini nyingi, watu tumekuwa hatujitabishi sana na kuanguka kwa mtu. Tumekuwa tukisherehekea sana kuanguka kwa mtu, na wengi huwa utamani tu kuona huyo mtu akianguka zaidi huko anakoenda. Mimi maombi yangu kwa Mungu Na kwa mtu anayeanguka, huwa anamsihi sana Mungu na anamwambia Mungu, kama nimeshindwa kumshauri nikiwa niko naye, akiwa ametoka, basi ombi langu kuu kwa Mungu ni hili: Mungu, huyu mtu anakoenda kamfanye akaone umaana wa alikokimbia, akaone umaana wa huku anakotoka. Naomba kamgeuze, kakamate moyo wake ukawe tayari kutubia na kujutia maamuzi aliyofanya. Lakini sio ile tutaona, tutaona, tutaona yule yule. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Utaona nini? Utaona nini? Utaona nini? Utaona nini? Unataka kuona nini? Kanisa la Mungu limeshindwa kupendana, limeshindwa kuonyeshana upendo. Kanisa la Mungu limeshindwa kusimama kwenye kusudi. Nisome Timotheo wa pili hapa. Timotheo wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Nisome Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza, nasoma kama ilivyoandikwa. Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao. Wakwao ni nini? Wakwao ni hao ulionao ndani ya nyumba ya ibada, ndani ya kanisa. Yaani huwapendi, uko nao, huwapendi. Sio tu wale wa familia yako, yaani ni wale unaofanya nao ibada, ni wale unaoabudu nao, huwapendi, huwapendi, hutowapenda. Na ndio maana unashangilia kuanguka kwao, unashangilia kuondoka kwao, kwa sababu huwapendi. Ngoja niendelee. 3 na 7, wasiowapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji. Yaani utaki kufanya suluhu nao hao. Yaani unaona wameanguka, utafuti namna yoyote ya kuwarejesha. Naacha, acha wapotelee huko huko, sitaki kuwaona hapa. Nashangilia na unatafuta hata maneno mengine ya kuwaweka mbali zaidi, kuwasingizia, ili ionekane kabisa hawakustahili kukaa hapo ulipo. Mtu wa Mungu, neema ya Mungu ikufungua ufahamu wako, pate kuelewa. Wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Tunaambia tujiepushe na watu hao tunapowaona makanisani. Ukiona upo na mtu kanisani unafanya naye ibada, ana muda mwingi wa kujadili udhaifu wa watu wengine, Hana muda wa kuonyesha ile hatua aliyoipiga yeye kwa ibada anazozifanya. Mwepuke sana mtu huyo, mwepuke sana mtu huyo, mkimbie. Yaani ana muda mwingi wa kuelezea udhaifu wa fulani, yani fulani, unamuona vile alivyokuwa anafanya pale pale, alikuwa anajifanyisha tu. Hatujaja kwa ajili ya hayo kanisani, mtu wa Mungu. Hatujaja kuja kumwangalia fulani anafanya nini. Tumekuja kutengeneza mustakabali wa roho zetu na maisha yetu. Tumekuja kutengeneza misho yetu kwa Mungu ili iwe na mshindo. Sio hivyo wanavyosema. Hiyo tendo cha wewe kutoona umaana wa huyo mwingine ni ishara ya kwamba ulishaanguka, umeshaanguka. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe sana. Amen.